Kituo cha Mwingi kaunti ya Kitui pia wametoa msaada wa vyakula pamoja na malazi miongoni mwa na kwa vitu vinginevyo katika siku ya leo ili kuweza kuwasaidia wakazi katika maeneo ya Mwingi. Ni miongoni mwa taarifa ambazo tutakuwa pia vile vile tunazifuatilia baada ya muda usiokuwa mrefu. Ni kwamba maafisa wa polisi kituo cha Mwingi kaunti ya Kitui wametoa msaada wa vyakula, malazi na bidhaa zinginevyo kwa wasichana watatu ambao wamekuwa wakijitegemea tangu kufiwa kwa wazazi. Fridah Kivenzi mwenye umri wa miaka 15 amekuwa akiwalea wadogo wake wawili walio na umri wa miaka 14 na 18. Kivenzi alilazimika kuchukua jukumu la kuwalea ndugu zake na wakati huo kung'ang'ana kusoma. Aidha, watoto hao wamekuwa wakitegemea hisani ya majirani kwa chakula. Watoto hao wawili ni watahiniwa darasa la 8 na darasa la 6. Wasichana hao watatu wanaishi peke yao.
Pitia changamoto kama school fee, chakula na hata mavazi. Tunaishi kwa nyumba ya kurent na tulipewa mama fulani, ploti ni yao, alitusaidia tu na nyumba tukae.
Vile nilikuwa nimemove around, nilipata information that kuna watoto majirani yetu tu hapo polisi ambaye hawana wazazi tangu 2017.
Kuna candidates wawili class 8 na grade 6. So wakipata mtu wa kuwasaidia at least watasoma vizuri, watie bidii kwa masomo yao juu bila chakula hata kama wewe ni mwerevu kiasi gani huwezi perform vizuri.
As teachers of Mwingi Primary, we have tried to assist them where we can by providing them with food.